Soko la Mwanakwerekwe ni sehemu ya mnada ambapo kunapatikana bidhaa mbalimbali zinazotumika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo bidhaa ya nazi, muhogo, ndizi na aina nyingine ya bidhaa. Nimepata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara wa eneo hili, hali ya mfumuko wa bei ukoje mpaka hivi sasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukawasikiliza wafanyabiashara wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na bei za bidhaa katika eneo hili la mnada.
Jina langu kamili mimi naitwa Salum Yusuf Hamad. Biashara yangu mimi hasa maarufu ni ndizi. Ndizi aina yote, ndizi ya mkono mbivu, ndizi ya mkono mbichi, mpike. Yote ni biashara yangu.
Je, kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka sasa hivi hapa ya tatu, biashara ikoje kwa wateja ambao wanatoka sehemu mbalimbali kuja maeneo haya?
Kutoka Ramadhani ya kwanza, kwanza tunakuja Ramadhani ya kwanza, biashara ilipanda vikubwa sana Ramadhani ya kwanza, na Ramadhani ya pili vile vile ikapanda. Kwanza Ramadhani ya kwanza ilipanda bidhaa, na Ramadhani ya pili ilipanda bidhaa. Lakini hapo hapo ina maana imeteremka bidhaa kutokana na ndizi za wenzetu upande wa pili kuingia, ina maana ziliteremka bei ndizi kutoka upande wa pili, yani nakusudia bara, yani zilishusha bei ndizi za Zanzibar hapa, zinashuka bei kama asilimia 20 imeteremka bei. Ndizi zilizo hali zaidi ni mkono mbivu au mkono wa tembo. Zanzibar ndio hali zaidi, kwa sababu za wenzetu wa Tanzania bara kule zikija, na maana zimeshatoka kala, yani zimesha hazizi, yani ujaji wake, na maana zimeshatoka kupeuka payuka, ina maana zinakosa thamani. Lakini ya hapo Unguja ndizi yake ina maana inakuja new quality, yani unaipenda sasa, ina maana haiteremki bei. Bidhaa inayotoka kwa wingi Zanzibar, inayopendwa kwa wingi mwezi wa Ramadhani ni ndizi. Wafanyabiashara hawategemei biashara kutoka bara, walaji, kwa sababu mfanyabiashara ina maana mara zote yeye anahitaji biashara pungufu, umenifahamu? Lakini mlaji yeye anahitaji biashara iwe nini, iwe ni nyingi. Mimi mfanya biashara ina maana mimi sihitaji biashara kutoka Tanzania bara, lakini mlaji anahitaji biashara kutoka Tanzania bara.
Hadija Abduli Mwipi, mfanya biashara wa viazi vitamu, mihogo na viazi.
Haya, je, bidhaa hizi unauza, unapanda mwenyewe, unalima ama unanunua?
Nanunua viazi, nanunua kutoka bara, na mihogo na magimbi nanunua kutoka bara. Mihogo nachukua tu kwa wenzangu wanaoshusha.
Kwa nini bidhaa hizi magimbi na viazi unanunua kutoka bara? Hapa hakuna Zanzibar?
Hapa hakuna, msimu wa viazi vitamu umeisha na magimbi hakuna. Magimbi ya hapa kidogo sana hayakizi katika mwezi wa Ramadhani.
Je, bidhaa ya muhogo ikoje kama we mnunuzi unauza unaenda kununua kwa mtu, ikoje hali ya bei?
Bei ipo ya kawaida tu kama tulivyokuwa tunauziwa mwezi wa kula mchana na mwezi wa Ramadhani, bei ni ile ile, haijapandishwa kwa sababu bidhaa zinakuja kwa wingi.
Wateja je, hawalalamiki sana bidhaa hizi?
Wateja hawajalalamika kwa sababu mwaka huu biashara kidogo, vitu havipo juu. Kilichokuwa juu ni kiazi kitamu tu ndio kipo juu, hakuna. Lakini mihogo, magimbi, bidhaa ipo vizuri tu na haina shida.
Vipi kuhusiana na upatikanaji wa muhogo hapa visiwani Zanzibar?
Muhogo Zanzibar unapatikana lakini sio mwingi. Muhogo mwingi unatoka bara Tanga. Muhogo wa Unguja upo kidogo sana, haukizi mwezi wa Ramadhani wala mchana.
Ushauri wako kwa serikali kuhusiana na bidhaa hii kutokuwepo Zanzibar kwa wingi?
Wawekeze mashamba ili wafanyabiashara wapate sehemu ya kulima na mihogo ipatikane, magimbi yapatikane, viazi vinapatikana Unguja lakini vinaenda kwa msimu. Kwa hiyo msimu wa viazi vya Unguja vimepita. Sasa hivi tumeingia bara, vikiisha vya bara vinarudi tena Unguja. Kwa hiyo viazi havina changamoto.
Wakija hapa wateja wanapenda sana bidhaa gani za kutumia sana kwa wingi?
Bidhaa wanazozipenda hapa magimbi na mihogo.
Yaani kutokea wapi? Kutokea maeneo gani wanapenda?
Ya maeneo, kwa mfano labda mtu mwingine anaweza akaja anasema sana anapenda gimbi la Unguja, lakini hamna, atachukua la bara, wala hawaachi. Na muhogo anaweza akataka wa Unguja, lakini mwingi wa bara. Kwa hiyo wote wanachukua kilichokuwa.
Kwa nini unadhani wanataka sana bidhaa za hapa Unguja?
Kwa sababu kwanza ni kitu asili kinachotoka kwao, ndio wanakipenda. Alafu cha pili, kitu kinachosafiri kidogo, wakati mwingine muhogo unaweza ukaja kama umevunda kidogo, pia unakuwa na changamoto.
Na ushauri wako kwa wafanyabiashara wenzako, serikali na wanunuzi wa bidhaa?
Kwa wafanyabiashara wenzangu, tunatakiwa tujitahidi katika bei, kwa sababu viazi vitamu tu ndio vipo juu, lakini kwa upande wa magimbi, mihogo haijapanda. Kwa hiyo biashara ni kawaida na wateja wanaridhika kwa hilo. Kwa hiyo na sisi wafanyabiashara nasema tuwe wote tunawaonea huruma wenzetu wanunuzi, ili mwingine ana familia kubwa anataka apate kimkizi kile kitu. Kwa hiyo tusaidiane kwa pamoja.
Kuhusiana na wakulima ushauri wako?
Kwa wakulima wasipandishe bei, kwa sababu kuna kitu kimoja, wakulima kupandisha bei kwao, kiwa kile kitu hamna, bei inapanda. Kikiwa kitu kipo, utauziwa rahisi sana na ataleta kwa fujo tu.
Jina langu naitwa Kasim Juma Yusuf. Nafanya biashara ya nazi soko la Mwanakwerekwe. Kweli bei ni za kawaida, hata kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, lakini bei ziko za kawaida, isipokuwa hapa kipindi cha nyuma tu kiasi ya siku tatu bei kidogo zilifumuka zaidi kutokana na hali ya kwamba nazi zilikuwa haziingii, kutokana kwamba upepo ulikuwa mwingi, na nazi zetu sasa hivi nyingi zaidi tunategemea kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo siku tatu za nyuma nazi kidogo ilifanya kupanda kidogo kutokana na upungufu wa nazi, lakini sasa hivi bei zimerudi za kawaida.
Bei ya mwanzo ikoje? Bei ya nazi ya mwanzo ya
Bei ya mwanzo ya nazi sasa hivi ni 800, nazi ndogo 800
800 ya hapa ama ya Tanzania bara?
ya Tanzania bara, ya hapa mpaka 500 napata.
Mwanzo au mpaka 500.
Mpaka 500 napata.
Je, mnategemea bidhaa yani hizi nazi kwa wingi mnapata kutoka wapi?
Kwa wingi tunapata kutoka kwa wenzetu Tanzania bara.
Kwa nini kwa wingi mnapata Tanzania bara? Bei, je, masuala ya kodi huko ndogo au huku juu? Yaani hapo ikoje? Kwa nini mnapata nyingi bidhaa kutoka Tanzania bara kwa hizi nazi?
Tunapata nyingi kutoka Tanzania bara kutokana na upungufu wa nazi hapa uliopo Zanzibar sasa hivi. Kwa hiyo inabidi tutegemee zaidi kutoka nazi kwa Tanzania bara kutokana na upungufu tulionao hapa Zanzibar sasa hivi.
Ushauri wako kwa serikali kuhusiana na bidhaa za nazi kushuka hapa Zanzibar?
Kwanza unajua changamoto zilizopo zaidi, nazi zimepungua zaidi kutokana na wizi mwingi mashamba huko, nazi zinaibiwa sana. Ni vile vile kutokana na kwamba sasa hivi watu hawajishughulishi na kupanda minazi mipya. Minazi ni ndio ile ile ya zamani iliyokuwepo, ndio ile ile, hakuna ongezeko la minazi mengine. Kwa hiyo hii imepelekea kwamba nazi kuwa pungufu.
Wateja wakoje na bidhaa hizi za nazi, wateja kwa hizi kipindi cha Ramadhani?
Wateja wapo tunawapata kama kawaida, isipokuwa sasa hivi kutokana na kwamba masoko kuna ongezeko na kuna mgawanyiko wa wateja. Wengine wanaelekea Kibanda Maiti, wengine soko la Jumbi, wengine soko la magari ya mchanga hapo. Kwa hiyo wateja kidogo wamefanya kugawika, lakini hata hivyo wateja wanaingia kufanya manunuzi.
Okay, haya. Je, una lipi la kuongezea kuhusiana na ile masuala ya nazi la kuongezea?
Mimi naliongezea zaidi hasa kutokana na nazi ya Zanzibar kwamba iwekwe mikakati ili nazi kule zisiangushwe makoroma, ziachwe zipee, na hii itapelekea wale watu wanaoshughulikia mambo, watu wa kilimo wasiruhusu kuleta nazi ambazo ni changa hapa sokoni, ziwekwe kule ili zipee. Zikiangushwa changa ndio upungufu wa nazi unatokea zaidi. Kwa hiyo nashauri watu wa kilimo walisimamia hili suala kutokana na uangushaji wa nazi changa kule shamba.
Haya, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Kama kawaida ilivyokuwa Sauti ya Watu, Haiwachi nyuma wanunuzi wa bidhaa hizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nao wanunuzi wamepata fursa wa kuongea na mimi kuzungumzia hali ya biashara na ununuzi ukoje katika soko hili la Mwanakwerekwe. Twende tukawasikilize wanunuzi wa bidhaa hizi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani eneo hili la mnada.
Naitwa Aneth Mkomboani, natokea Pemba Ole Uwandani. Nimefurahi sana kuliona soko la Kwerekwe. Pongezi sana Dr. Hussein kwa kujenga hili soko. Kwa hiyo soko ni zuri na wafanyabiashara pia ni wazuri, biashara ziko vizuri, soko ni safi, biashara ziko vizuri, na pia biashara za soko hili la Kwerekwe zina umadhubuti, pia bei zake ni nafuu, na tunampongeza sana Dr. Hussein, tunamwombea Mungu amjalie ampe uhai na mara hii mitano tena kama kufa na binadamu. Dr. Hussein.
Jina langu naitwa Hamisi Ayubu, fanya biashara Kwerekwe A, fanya biashara ya kuuza mbatata. Ama sasa hivi tumeenda kununua ndizi hizi, lakini kidogo ndizi ni ghali sana. Ametupandishia bei, ndizi ilikuwa tena kama hili tukinunua 3000, sasa hivi anatuuzia 5000. Kuna tembo kidole kwa kituuza shilingi 1000 na 1000 mpaka 1500, sasa hivi anatuuzia 2500. Kwa changamoto ni bei ya vitu ni ghali, kwa tunaomba fanya biashara wote wapunguze biashara bei zao, kwa ajili wasiangalie mwezi mtukufu tu, waangalie na kesho akhera tunapoenda. Asanteni, shukrani.
Kwa jina naitwa Fatma Faustini, natokea Kwahani Mchanga Mwingi. Kiukweli wa Mwenyezi Mungu, futari ni bei nzuri tofauti na mwanzo. Tunashukuru kwa hilo. Futari ni bei nzuri. Sasa hivi ukinunua ndizi, futari yoyote hakuna bei kubwa. Kwa hiyo mtu yoyote anakula futari anayoitaka kutokana na bei elekezi.
Shukrani. Hizi ni ripoti za VOP TV. Mimi ni Rayyan Hamadi Faki, nawatakia wanawake wote heri ya siku ya wanawake duniani. Nyuma ya kamera Habiba Salum. Tukutane katika vipindi vingine.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP